Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mimi nikawaambia Dodoma kwamba sijaweza. Mwenyekiti sio alifanyaje, ndege ikapatikana. Tulisafiri tukaenda Nairobi. Nikiwa mbunge wa kwanza, nikiwa kiongozi wa kwanza wa Mapinduzi, nilipotokea Nairobi, nakumbuka nilifika alfajiri. Kutokea ile hospitali ya Nairobi akanipokea Msigwa, sikumbuki na nani mwingine. Dakika 0 taarifa zilikuwa Tanzania nzima kwamba Nyalandu ameenda kumwona Tundu Lissu, kwa sababu watu walikuwa wameambiwa wale wa Mapinduzi kwetu msiende. Mapenzi ya wanachadema nimeanza nikiwa Mapinduzi. Mheshimiwa Mbowe tukaenda Nyamachoma, sehemu maarufu Nairobi, na mimi ndio nilikupeleka. Wakati Lissu yuko hospitali, mimi nikamwambia naomba tupige picha ili niitume kwenye ukurasa wangu. Mbowe aliniuliza, una uhakika haitakuharibia? Bado ipo. Nikamwambia Mheshimiwa Mbowe, hiyo picha hainiharibii chochote. Nikairusha. Lakini Mungu ni mwema, tukajaribu kutafuta ndege za majeshi, tukajaribu kufikiria Lissu tumpeleke Amerika. Baadaye Wabelgiji wakakubali. Baadaye ikampendeza Mungu ndugu yetu akaenda kutibiwa Ubelgiji. Baadaye mimi na Mbowe, ndio Mbowe aje apigwe msukosuko wa gerezani, tukakwea naye katika Ulaya, tukaenda Ubelgiji kwenda kumwona. Mapenzi haya ni mapenzi ya Nyalandu, na watu wote Watanzania wote watakapoona reflection ya kura za leo, waone reflection ya mapenzi ya wanachadema kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Waone huu ulikuwa ni wakati ambao Mungu aliukubali kwa Tundu Lissu kuweza kubeba bendera yetu. Kwa wale ambao tumekampeni, mnajua tumepambana. Mnajua tulikuwa na wanasema nilikuwa na roho thabiti ya kutaka kushinda. Lakini Mungu ikampendeza zaidi Lissu apeperushe bendera yetu. Naomba nimalizie moja kwa kuwaondoa shaka wanachadema juu ya imani yangu na mapenzi yangu binafsi kwa chama hiki. Nikiwa nimekaa pale, kijana mmoja amenifuata. Nakumbuka tu ameniambia yeye ni engineer. Na aliongea kwa uchungu. Wengi walikuwa wanakuja tunapiga selfie, lakini alishika bega la hapa. Nikasema, kaka vipi? Akaniambia, Mheshimiwa Nyalandu, nakuomba usije ukahama Chadema. Nikamwangalia, akaniambia tena, lakini alikuwa anataka kulengalenga machozi. Ananiambia usije ukahama Chadema. Mwenyekiti wangu na mheshimiwa wangu Lissu, naomba nirudie, Chadema nimekuja kwa mapenzi ya Mungu. Na hakuna amount ya disappointment ambayo inaweza kanifanya mimi leo niondoke kwenda chama chochote au kurudi Mapinduzi. Haiwezekani. Kwa hiyo naomba niseme kwa wale walionipa kura na wale hawajaninyima, wamezisogeza tu kwa Tundu Lissu. Wale mlionipa kura ya ndio na wale mliozisogeza kwa kaka yangu na ni mkubwa wangu, mimi nasema ninawapenda upeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema binafsi, I pledge allegiance to this party. Nitashirikiana chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu wa taifa na uongozi wa chama chetu kufikiria tuifanyaje kampeni hii. Nitashirikiana na uongozi huu kwa kadri itakavyowezekana kufikiria mgombea wetu urais afikeje huko, afanyaje kampeni zake, ashinde vipi. Na alisema makamu mgombea makamu mwenza, mgombea mwenza wa urais, rafiki yangu Mwalimu, na ile neno alilosema likanigusa kidogo, akasema bwana, chama hiki lazima ujaribiwe ukue, na labda Nyalandu Mungu alikuwa anampitisha katika maisha yangu. Nimegombea kweli kweli, nimegombea, nilikuwa rais wa wanafunzi Amerika. Wakati nasoma Amerika, mimi ndio nilikuwa katibu mkuu wa wanafunzi wa vyuo vikuu vya Amerika. Nimegombea kote, nashindwa, nashinda. Leo hapa na niliwaambia ile timu yangu, na kipekee pia niliwaambia mwenyekiti nyumbani kwake siku moja, nilimwambia bwana, mimi mbona sijawahi kushinda uchaguzi? Itakuwa nilimwambia huu utakuwa ni mara kama nitashinda uchaguzi huu itakuwa ni mara ya kwanza mimi kushindwa uchaguzi, na kweli imekuwa mara ya kwanza nikashindwa uchaguzi, lakini aangukae asimame. Upendo wa Chadema utuunganishe. Tuendelee.